Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana. Amesema mchana. Na giza akaliita nini? Usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi. Kwa hiyo ina maana kwamba lango la kwanza ni maji. Amesema ni maji. Sema ni maji. Bahari. Katika ulimwengu wa roho, msingi wa ulimwengu ipo baharini. Na ndio maana nchi yote ambayo inazungukwa na bahari kuna mlango wa utajiri au umaskini. Nchi yetu kuna mlango wa utajiri. Kwa nini? Tunazungukwa na bahari. Na katika ulimwengu wa roho, mlango huo ukishajua siri yake, una uwezo wa kufunga kwa mamlaka ya damu ya Yesu mabaya na kufungua mema. Bwana asifiwe. So wakati tulikuwa tunaona kuomba kwenye bahari ya Dar es Salaam. Tulikuwa tunaomba usiku, ilikuwa saa 3. Wakaja watu wana mbuzi. Wale watu walikuwa na mbuzi wameweka hapa begani. Alifumba na kufungua ile mbuzi, wakakata shingo, sijui wamebahari, wakarusha kwenye bahari, wa ile mbuzi sijui imeenda wapi. Sasa mwingine akaja akapanda kwenye boti na mbuzi watatu. Sijui alikuwa anaenda wapi. Sasa nikaambiwa kwamba katika ulimwengu wa roho anakwenda kufanya agano kwenye bahari, kutoa sadaka kwenye bahari. Sasa nikaenda tena kwenye ziwa moja, sitaki nitaje, nikakutana na tajiri mmoja ana mbuzi 12, ameweka kwenye boti anakwenda katikati ya hilo ziwa, anakwenda kutoa sadaka. Sasa nikauliza siri yake. Sasa nikaambiwa kwamba huyu mtu kila baada ya miezi mitatu lazima aje kutolea dhabihu hii ziwa ili biashara zake zienee kwenda nchi mbalimbali. Sasa kuna siri gani hapo? Kuna connection ya maji kati ya dunia. Kwa ardhi, mlango wake kuu sana ni bahari. Kwa hiyo unapojua siri ya maji, unajua kwamba mwanadamu amekaa wapi. Uumbaji, hebu sema uumbaji wa chochote ipo kwenye maji. Kuliko kumbuka Roho wa Mungu alitulia kwenye nini? Kwenye maji. Sasa jamani, nauliza mtu anayenielewa au anatoka tu macho, msijui hata kitu, utajua. Toa macho vizuri. Wangapi wananielewa? Watu wanataka kutabia, pokea gari. Nakupa maarifa. Hutaki maarifa? Tokea mkono kama nataka maarifa. Kama nataka maarifa. Unajua kuna watu wamekataa maarifa, wamesema maarifa mimi sitaki, nibaki tu hivyo hivyo. Mimi niombe tu niombewe hivyo hivyo. Hapana, utakuwa makinda na utaseka sana. Sasa Mungu nisaidie. Unapojua siri ya lango la maji na ardhi katika ulimwengu wa roho, ardhi inakuwa upande wako. Kumbuka ukiendelea kwamba okay, ukiendelea siku ya pili, amesema siku ya pili, amesema Mungu akasema na iwe anga katikati ya nini? Ya maji. Amesema katikati ya maji. Ikatenge maji na maji. Amesema ikatenge maji na maji. Nasema maji na maji. Mungu akalifanya anga, akayatenga yale maji yaliyo juu ya anga, amesema yaliyo juu ya anga na yale maji yaliyo chini ya anga, ikawa hivyo. Mungu akalita lile anga mbingu, ikawa jioni, ikawa asubuhi. Kwa hiyo anga unayoona ni bahari. Wangapi anajua ni bahari? Kwa alitenga bahari maji na maji. Kwa akanyanyua maji haya maji huwa, yaani huku juu huwa ni maji. Na ndio maana mawingu huwa lazima apande juu, atoka baharini aende wapi? Kule juu. Nasema tunataka mvua. Na huku juu ikiwasiliana na bahari. Alafu ardhi sasa isema kwamba nimekuwa kavu sana, nahitaji kuloweshwa na maji. Alafu sasa huku inaanza kuachilia nini? Mvua. Lakini hii hapa imeshawasiliana na bahari. Lakini wingu unatoka wapi? Bahari. Sasa unajua kujua siri sasa kwamba okay, kumbe lango liko hapa. Okay, lango liko kwenye maji. Sikiliza. Na ndio maana Arusha kuna mito, kuna maziwa mangapi? Ngapi unajua Arusha kuna maziwa mangapi? Ziwa moja tu. Iko ngapi? Arusha ziko ziwa ngapi? Moja. Wangapi wanajua ni moja? Iko ngapi? Sasa kwa nini tuna maziwa? Lengo ni nini? Na ukiangalia karibia kila mkoa kuna ziwa katika hii mkoa kaskazini. Kaskazini kuna siri gani? Kaskazini lango La baraka. Na ni lango la kuachilia baraka iende mashariki, iende kusini. Asili ya kusini ilikuwa hakuna baraka, ni upinzani. Ndio maana waganga wengi sana wako mikoa ya kusini. Jana nilisikiza mtu mmoja anatoa top 10 ya wachawi ya mikoa inashikilia wachawi. Umesikia huyo jamaa anatoa top 10. Iko mikoa ya top 10. Kigoma ni ya 3. Au Shinyanga ni ya kwanza. Sasa nikasikiliza huyo jamaa anapotoa zile top 10 za wachawi, nikasema huyo jamaa ana akili timamu. Akasema Katavi ina waganga wengi sana. Na Simiyu. Na ni kweli. Namsikiliza Kigoma top 10 3. Kigoma hii. Tanga ni ya 5. Sasa jamaa alijua hiyo vitu vyote. Alijua kuna siri katika ulimwengu wa roho. Ili umeelewa kama nini kinachoendelea katika nchi. Sasa wale wanafanyaga uchawi wapi? Baharini. Ukiona uchawi wote unafanyika inayokupata, wewe inafanyika baharini. Hakuna nguvu za giza inafanya nchi ya bahari. Bahari inaachilia nguvu za giza ije kwa mtu. Na ndio maana ukiona kwa mganga lazima ana maji hapo, anatafuta nini kitu gani? Connection ya ulimwengu wa roho.